Wadi ya Sitikho kwenye eneo bunge la Webuye Magharibi katika kaunti ya Webuye, kaunti ya Bungoma vimepigwa jeki kwa kupewa fedha na mwakilishi wa wadi hiyo katika bunge la kaunti ya Bungoma, Grace Sundukwa, chini ya muungano wa wawakilishi wa chama cha Ford Kenya, huku wito ukitolewa kwao kutumia vyema fedha hizo kupitia kwa miradi. Nampisha mwanahabari wetu wa maeneo hayo Jeremiah Wekesa na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Mwakilishi wa wadi hiyo Bi Grace Sundukwa anahoji kuwa alichukua hatua hiyo ili kuwainua hasa akina mama ili waweze kujiimarisha kiuchumi.
Najua kwa kijiji ukiempower mama, kijiji yote imekuwa empowered. Hii program inaenda kufanya ward mzima, na leo tumeanza na Khalumuli sub location. Leo nimeempower vikundi 17 Khalumuli, na si hiyo ati ndio peke yake vikundi tuko nayo. Hiyo ni first round. Second round nikimaliza ward mzima nitarudia tena wapi? Khalumuli. Na hii pesa nimepewa mama, si ati nimewapea pesa muende mkule. Enda muweke hiyo pesa katika table banking. Enda wengine mfanye biashara, wengine hata mnunue kuku, wengine hata mwanze kununuliana ng'ombe.
Kwa upande wao, mwakilishi wa wadi ya Kimilili ambaye pia ni mweka hazina wa muungano huo Christine Mukhongo pamoja na naibu chifu wa kata ndogo ya Khalumuli Amos Wafula walivirai vikundi vilivyopokea fedha hiyo kutumia vyema.
Barerere sima mala sikhole ekasi bulayi ili tupate faida, si ndio? Hata kwenye Biblia Mungu mwenyewe alichukua watu watatu akawapa kile kidogo kidogo. Baadaye si alirudi kuuliza, wewe umeleta nini na nini juu? Wewe umeleta nini? Nilikupatia hii. Wewe umeleta nini? Hata sisi tutarudi kuuliza, Mheshimiwa Grace, tulikuwa na wewe tukaenda kwako huko Mang'ana, Sitikho Ward, tukapeana hii. Je, vamai vapapa vano vijana kazi yao iko namna gani?
Na members wote wa ushirika msitumie kwa njia nzuri. Nafikiri tunaelewana. Pesa ambazo mnapewa tafadhali msitumie kwa njia nzuri, kwa sababu MCA wetu amejua ya kwamba amepanda kwenu. Sasa tutahitaji matokeo.
Hata hivyo, suala la siasa halikuachwa, huku katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala akikashifiwa kwa kutaka vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza kuvunjwa.
Sisi kama wanachama wa Ford Kenya tuko imara na tutakuza chama chetu na mpaka tutahakikisha 2032 kiongozi wa nchi hii, Mungu akipenda, atakuwa Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula. Madharau inaanzia hapa Webuye West. Mbunge wa hapa pia aheshimu viongozi wengine, kwa ajili yeye naye ndiye aliyekuwa akiunga hiyo maneno ya nani?
Wamekupatia mtihani na majibu na ukashindwa kudeliver Kakamega. Saa hii mbona waliakenda mu Bungoma muno? Waliandaa kuja kupanga watu wa Bungoma. Watu wa Bungoma hatupangwingwi.
Malala, mtu mwenye alimuweka kwa hiyo nafasi ndiye akaanza kujulikana kwa siasa, kilikuwa chama cha ANC. Na saa hizi kahaho mamawe amesema huyu mama ni mzee na baba yangu alipoteza ng'ombe. Yaani kahomelesiama siamurere ni hali yao.
Chama cha Ford Kenya kimeapa kuendelea kujiimarisha hasa mashinani na kupata sura ya taifa.
Nataka tuongeze shares zetu, na hili tunajua watu wetu, sababu huwa mnasimama na Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula. Wacha tuongeze shares kupitia kura zetu, na Mheshimiwa Malala na mheshimiwa mwingine. Mimi huwa sometimes sitaki nitaje taje mtu, sababu ukiwa unatongoza msichana na ukitaja taja yeye anakuwa sasa na anapepa kichwa juu, na sitaki ni muwataje taje. Unajua kuna wengine wameona mbele kuna bimali. That is why ndio wanaongea ongea kuhusu ambao viongozi ambao wako ngazi ya juu.
Khwicha Bungoma ino, Kenya Kwanza ifwe khwakila Ruto kaba president. Chikura nicho khwapa Bungoma eneno, kama tungepiga kura tupigie Azimio, Kenya Kwanza haingekuwa na rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini kwa sababu ya nguvu na mwelekeo ambao tulipata kwa Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula, tukaangusha ratili.
Kura ambazo zilikuwa zinaenda kwa Azimio kila mwaka tukabadilisha tukapeleka Kenya Kwanza.
Nikiripotia TVMagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.